Na mwenendo wa makosa ya jinai, ukisoma vizuri kwamba wenye mamlaka kutoa dhamana ni polisi na mahakama. Polisi wana mamlaka kutoa dhamana pale ambapo wanaamini kwamba sasa polisi hatuna mshtakiwa, tuna mtuhumiwa. Wanapoamini kwamba mtuhumiwa ana haki ya kupata dhamana na sheria inamruhusu apate dhamana, na sheria inasema hivi, mtu yeyote akifika kituo cha polisi kama hilo kosa lake linadhaminika, ni lazima apewe nini? Dhamana. Kwa hiyo unapoona mtu amefika kituo cha polisi amerudi nyumbani, usilaumu polisi. Usilaumu polisi ili ujue kwa nini ameachiwa. Ni vizuri uende polisi ukajifunze, kwa sababu nao pia wanaacha kutoa nini? Dhamana. Lakini pia mahakama pia inaacha kutoa nini? Dhamana. Ukipelekwa mahakamani pia kama hilo kosa linadhaminika, utapewa nini? Dhamana. Cha mwisho ni lazima tujue kwamba unapoleta mtu mahakamani au kituo cha polisi, usiangalie haki ya upande mmoja. Tunaangalia haki za pande mbili. Kwamba unapokuja wewe umetendewa kosa, jua pia una haki, lakini pia na upande mwingine pia una nini? Una haki. Usitake kuona kwamba upande wangu tu ndio haki itendeke, sio sehemu nyingine. Sisi tunasema kwamba haki haitakiwi itendeke tu, ila ionekane nini imetendeka. Kwa hiyo mtu anapokuja mahakamani kama mlalamikaji ama mshtakiwa, wote wana haki zao. Unaposema mtu apelekwe Ndulamo, kwamba mtu akifika mahakamani peleka Ndulamo, peleka Ndulamo, ujue pia kuna upande mwingine pia wa yule ndugu ambaye yuko Ndulamo kule, wana haki ya kujua kwa nini mtu wetu apelekwe Ndulamo, na wakati kosa hili ni la kisheria na kuna dhamana, kwa nini ameenda Ndulamo? Kwa hiyo mahakama lazima iwe na sababu za kujitosheleza kwamba jamani.